Wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Samuel Ngie na nakukaribisha kwa muda mfupi tu nizungumzie juu ya vile viongozi walivyo na ushawishi katika jamii, ushawishi ambao unaweza kuleta mabadiliko. Kama kiongozi tunaweza kuleta ushawishi ambao utabadilisha jamii kama viongozi wa kidini. Jambo muhimu kabla ya kuleta ushawishi ni kwamba tunastahili kuwa viongozi wa kuigwa katika mwenendo na katika tabia katika maisha yetu kama viongozi wa kidini, ili watu waweze kutuamini maneno tunayoyazungumza. Inafaa pia waone mwenendo unaostahili kuwa na kuambatana na maadili yetu kama viongozi wa kidini. Kuna mambo ambayo tunaweza tukayatumia yakaleta mabadiliko ya ushawishi katika jamii. Kwa mfano, tunapohubiri tunastahili kuhubiri juu ya amani na umoja katikati ya viongozi wetu na watu ambao tunawaongoza. Kila tunapofungua nafasi ama tunapopata nafasi ya kuongea, tunastahili kuongea maneno ambayo yanazingatia amani na kuishi pamoja katika umoja. Mazingira kama yale yanapokuwa yanaweza kuleta maendeleo na kufanya watu wakae kwa heshima. Jambo la pili ni kuambia watu wapendane. Ni muhimu kama viongozi kueneza upendo katikati yetu. Mungu ametuumba tofauti, tumezaliwa katika makabila tofauti, tumetokea sehemu tofauti tofauti, lakini Mungu ametujalia tukawa tuko pamoja. Kwa hivyo tunastahili kupendana kwa sababu Biblia inatufundisha kwamba tupende wengine majirani kama tunavyojipenda wenyewe katika Mathayo 22:29. Kwa hivyo hiyo ndio ambao tunastahili kufanya ili kuweze kuwa na matokeo ambao ni mazuri. Kama viongozi pia, ikiwa tunataka kuwe na ushawishi katika maeneo ambayo tunaishi, ni muhimu kutoa nafasi kwa viongozi na vikundi tofauti wawe na nafasi ya kuongea na kujadiliana mambo yale ambayo imejitokeza kama changamoto katikati yetu. Kwa mfano, watu wamekozana, kwa mfano ajira imetokea, wengine hawakufikiwa. Kwa mfano, kuna njaa, chakula kinagawana, lakini aliyegawa haikugawa kulingana na vile inavyotakikana. Kuna stahili watu kuketi kama viongozi na kusemezana, kuangalia ni wapi tatizo liliingilia na suluhu inaweza kuwa kitu gani. Lingine ambalo ni muhimu ni kwamba kama viongozi tunaweza kuja pamoja tukaunda ama tukaandaa mikutano kama vile michezo ya kuingiza, kama vile mpira wa miguu, michezo tofauti tu ambayo itatuweka pamoja na italeta uwiano katikati yetu. Tunapocheza pamoja, kukiwa na sherehe za aina aina, kuna nafasi watu wanaweza kuketi pamoja, na hiyo ni mzuri. Kuhudhuria harusi za wengine, kuhusika katika mikutano kama ya birthday ama kama kuna sherehe zozote, itakuwa ni muhimu. Hiyo inatusaidia kuwa pamoja. La mwisho ni kwamba tunastahili kuzingatia kuwasaidia maskini. Ni wengi walio katikati yetu, bila kujali ametokea mahali gani ama wapi, lakini Mungu anasema tunapowasaidia maskini tunamkopesha. Katika kitabu cha Methali mlango wa 19 na mstari wa 17, unapomsaidia maskini unakopesha Mungu, na wakati wa kuhitaji Mungu atakukumbuka. Kwa hiyo tuzingatie mambo haya ili tukawe watu ambao tuna mguzo na ushawishi mkubwa katika jamii yetu. Mungu awabariki.